Mtazamaji, inapendeza sana kuwasiliana nawe hivi sasa. Hizi ndizo taarifa za KTN Leo. Serikali imetoa onyo kali kwa walanguzi wa dawa za kulevya ikisema kuwa siku zao za kuendesha biashara hiyo haramu ni chache. Akizungumza huko Mombasa, naibu wa rais William Ruto amesema kuwa wahusika halisi watanaswa na vyombo vya usalama. Vilevile ameongezea kusema kuwa serikali itasaidiana na mataifa ya kigeni ili kuzima na kukomesha biashara hiyo ambayo imewaathiri watu wengi hususan katika pwani ya Kenya. Ruto alitoa maelezo hayo baada ya kukutana na wakuu wa usalama kutoka ukanda wa pwani ya Kenya.
On drugs is actually a war that we are fighting for our children and for our future. There is no option and there is no possibility of us contemplating losing this war, because if we lose this war, we will lose our children and we will have no future. And therefore, the officers, especially in this region, have been given firm and clear instructions on what needs to be done for us to deal decisively, firmly, and conclusively with the war on terror and drugs, because it is a war that one feeds into the other. Drug money is being used to finance terrorist activities, and terrorism and terrorists are facilitating the trade in drugs. And therefore, it's a twin war that we must win. Those engaged in this business have already been given notice that the end has come. There is no more space, there is no more room, there is no more time for them to engage in that trade. War on drugs.
Mtazamaji, katika taarifa ambayo pia inafumbatana na yale ambayo yameweza kutangazwa mapema hii leo na serikali ni kwamba uhamisho wa washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya wa familia ya Akasha unasalia kitendawili kwa Wakenya, maelezo yakikinzana kuhusu waliohusika moja kwa moja kuwafikisha Marekani. Kenya inayo historia ya hali ya sheria na kama hizi almaarufu extradition. Lakini je, sheria hizi hufanya kazi kwa namna ipi? Mark Namaswa na tathmini zaidi.
Kukamatwa kwa washukiwa wanne wa ulanguzi wa madawa na kukimbizwa Marekani kungali vinywani mwa sio tu raia wa kawaida ila pia viongozi.
There is no possibility of us contemplating losing this war, because if we lose this war, we will lose our children and we will have no future.
Uhamisho wa washukiwa ng'ambo kwa mashtaka au extradition sio jambo geni. Visa tajika nchini vikiwa kama cha washukiwa 8 wa ulipuaji bomu ukumbi wa burudani Kampala, Uganda mwaka 2010.
Fraud, conspiracies or attempts are all offenses, which means that if you go to the US and kill somebody and become a fugitive, run away from the law to Kenya, that becomes an offense extraditable.
Visa kama vya Samuel Gichuru na Chris Okemo wanaotakiwa kisiwani Jazi kwa uhalifu wa fedha pamoja na Walter Baraza anayetakiwa ICC kutohamishwa nchini kufunguliwa mashtaka ng'ambo, vikiashiria mianya ya sheria.
Depending on how the country relates with another country and depending on whether there is a treaty or not, you can't be extradited from every other country.
Kisa cha punde zaidi cha Akasha kimeshuhudia serikali ikidai kuhusika moja kwa moja na pia shirika la Marekani la Drug Enforcement Administration DEA, picha za video zikiashiria mkono wa ugenini.
Who told you anybody has been arrested by foreigners? We did the arrest ourselves.
Why do countries agree to extradite? For other relationship, to appear tough on crime, And then for cooperation.
Marekani imewahi kuwanasa vigogo wa mihadarati Amerika ya Kati na Kusini kama Jenerali Manuel Noriega na Joaquin Guzman au El Chapo. Na kufikia sasa hamna taarifa kamili ya idadi ya Wakenya waliozuiliwa ng'ambo kwa tuhuma mbalimbali. Mark Namaswa, KTN Leo.
Mtazamaji, tukiachana na masuala hayo, zaidi ya mifugo 800 wanakadiriwa kufa katika kaunti ndogo 4 za Taita Taveta kufuatia kiangazi ambacho kinazidi kulihangaisha eneo hilo. Na katika kaunti ya Murang'a zaidi ya watu 25,000 wamelazimika kutegemea chakula cha msaada baada ya maeneo kadhaa katika kaunti hiyo kukumbwa na kiangazi. Shadrack Miti na msururu wa habari za kiangazi nchini.
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta hawaelewi ni vipi watalishughulikia tatizo la kiangazi. Kila kukicha hali inazidi kuwa ngumu, mawingu yakisalia makavu pasi na kuwepo dalili yoyote ya mvua. Matokeo yake yakiwa vifo vya mifugo wao. Vidimbwi vya maji walivyokuwa wakivitegemea vimekauka, huku vilivyosalia vikikosa kuyatimiza mahitaji yao na ya mifugo wao.
Hakuna nyasi eh. Ng'ombe ile imekufa haina hesabu, so chakula ndo hakuna kabisa.
Hata mashambani matumaini hayapo tena. Matarajio ya mavuno yamedidimia, huku mimea ikiendelea kunyauka.
Hatujavuna kwa hii vipindi viwili vya muda wa masika, hata ile vuli hatujapata chochote.
Hadi kufikia sasa zaidi ya mifugo 800 wamefariki, huku serikali ikikadiria kwamba zaidi ya watu 10,000 wanakabiliwa na tatizo la njaa katika kaunti hiyo. Na katika kaunti ya Murang'a zaidi ya watu 25,000 wanakabiliwa na baa la njaa. Takwimu za serikali zinaonyesha kwamba maeneo ya Ithanga, Kakuzi, Mitumbiri, Kambiti, Kambiri na sehemu kadhaa katika eneo bunge la Maragua ndio yaliyoathirika pakubwa. Maeneo ya Ngaadho na Ithanga katika eneo bunge la Gatanga kadhalika imetajwa kuwa yaliyoathirika zaidi.
Hata ya mahindi tulipanda, hata ya kuchoma, hata kidogo tu ya kuchoma, hata ya mtoto hakukuwa hata kidogo.
Ingawa serikali imeanzisha mpango wa kusambaza chakula, wasiwasi ungalipo. Kwa wakulima, huu umekuwa msimu mbovu zaidi.
Ukipanda mahindi yote napotea kwa shamba, maharagwe hivyo hivyo.
Shadrack Miti, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, mahakama kuu hapa Nairobi ilibatilisha kanuni ya adhabu kuhusu kesi inayohusiana na madai ya kumharibia mtu jina kupitia uchapishaji. Jaji John Mativo akitoa uamuzi huo amesema kanuni hiyo inakiuka katiba ya Kenya chini ya kipengee cha uhuru wa kujieleza. Kifungu hicho cha 194 cha kanuni za adhabu kilikuwa kinatoa agizo la kifungo kisichozidi cha miaka miwili, mtazamaji, kumradhi, kwa yeyote yule ambaye atakayepatikana na kosa la kumharibia mtu jina. Uamuzi huu ni afueni hasa kwa wanahabari kuendeleza wajibu wao ipasavyo na pasi na hofu ya kutiwa mbaroni. Hata hivyo, kanuni ya kutozwa faini bado ipo. Katika taarifa nyingine ya siasa, mtazamaji, ni kwamba gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua mapema hii leo aliendelea kuwapokea wanasiasa ambao waliokihama chama cha Jubilee na kujiunga na chama cha Maendeleo Chapchap. Wanasiasa hao ni pamoja na seneta wa kaunti ya Embu Lenny Kivuti, mbunge wa Mbeere ya Kaskazini Muriuki Njagagua na pia aliyekuwa mbunge wa eneo la Manyatta Emilio Kadhuri ambaye ni mgombea mwenza wa seneta Lenny Kivuti kwenye kinyang'anyiro cha nafasi ya ugavana. Wiki jana mshauri wa Rais Uhuru Kenyatta Daktari Kilemi Mwiria aliondoka Jubilee na kujiunga na Maendeleo Chapchap.
My leaving Jubilee has nothing to do with one individual. It's a question of systems. If you're in a system that you feel you are not comfortable, you don't just quit. You try and correct it. I don't think I have the capacity and the power to correct Jubilee.
There are those who
So what I did, I threw the back to the people who elect me. Everybody feels their governor, aspiring governor, should not remain in Jubilee, should go to another party. Actually, they did not say which other party. Most of them were saying, go independent, go to PNU, go to NARC Kenya, go. But all of them said, They don't want me to go to ODM or NASA.
Hii chama yetu ya Maendeleo Chapchap haiko ndani ya Jubilee na haiko ndani ya NASA, iko ndani ya roho ya wananchi, sababu wananchi wanataka maendeleo. But it is very clear we are not fielding any presidential candidate. But our candidate of choice is President Uhuru Kenyatta.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo mtazamaji, napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Mwalimu mmoja katika shule ya msingi ya Ole Lusie, kijiji cha Entoto, kaunti ya Narok, anatafutwa na polisi baada ya kutoweka kufuatia madai kuwa amempachika mimba msichana wa darasa la 5. Kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, msichana huyo na wazazi wake wanataka hatua kali ichukuliwe dhidi yake. Hata hivyo, naarifiwa taarifa hiyo itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini tukiendelea na taarifa zaidi, Kenya imetajwa kuwa mojawapo ya mataifa ambayo yaliyo mstari wa mbele zaidi katika kupambana na tohara ya wasichana na wanawake. Ukeketaji ukiwa katika kiwango cha asilimia 21, lengo la serikali ni kufikisha asilimia 0 kwenye muda wa miaka 15 ijayo. Na wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya kumaliza ukeketaji, yani siku hii ya leo, mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo alipata fursa ya kuhudhuria bunge la wazee wa Kimasai walioumana meno kuhusu hoja ya aidha kuumaliza ukeketaji au la.
Mzee Kazimoto Nkamaisei amejionea mengi kwa miongo minne aliyoishi katika udongo wa Kimasai hapa Narok. Leo twampata akiwa amekamilisha kampeni yake ya kuwakusanya wazee wa Kimasai katika kituo cha kuokoa wasichana cha Tasaru, wengi wakiwa wanaunga mkono kuendelezwa kwa tohara kwa wasichana wa Kimasai, huku yeye na wenzake wachache wakipinga vikali.
Waja.
Hapa wataumana meno kwenye mjadala moto wanafahamishwa.
Serikali hataki, Tasaru hataki, kanisa hataki, machifu hataki. Sasa unatairisha na njia gani? Kwa sababu hutaki msichana hajatahiri.
Lazima usiku tunaibaiba siku hizi, usiku hatuwezi fanya mchana na tuchinji kondoo.
Kwani Mungu alikuwa mjinga? Ni uchafu gani nyinyi Wamasai mnasema ati tutatoa kwa msichana? Mbona Warani walikuwa wanatembea na wasichana na hajatahiri? Alafu sasa siku ya kuoa ati lazima atahiriwe. Wewe mtoka katika hiyo giza.
Bleso Sailoji ni mmoja wa wale wanaosema msichana wa Kimasai si msichana kamili hadi asalimiane na wembe wa tohara, msimamo unaomnyima tabasamu Kazimoto.
Ukikata tu msichana mimba ndio hiyo.
Kazimoto ana mabinti wanne kati ya watoto wake 7. Hofu ya kuwapoteza mabinti zake hao ndo chanzo cha kampeni yake hii ngumu ajabu ya kubadilisha mawazo ya wanaume wa Kimasai waliojawa na taasubi ya kiume tele.
Ile shida kubwa, msichana hawezi ongea mbele ya mama wengine. Hata ule hajakatwa akiongea naambia wewe nyamaza kwa sababu wewe ni msichana hujakatwa.
Lawama zimekuwa zikilimbikiziwa kina mama wa Kimasai kwa karne na karne. Lakini katika siku hii ya kuadhimisha siku ya kuimaliza tohara duniani, yani Zero Tolerance on FGM, macho yote yako kwa mwanaume.
Mama ni brand ya kuchukuliwa na mwanaume, na mwanaume akikataa kuoa msichana ambayo hajakatwa, basi tutakuwa tumeleta shida kwa familia ya Kimasai. Kwa hivyo lazima mzee akubaliane na kuacha tohara na kukubali ya kwamba tohara si muhimu, ndio naye hawa wasichana wasikuja wawe wamekataliwa kwa mila ya Kimasai.
Huu sasa umekuwa wimbo, vituo na shule za kuwahifadhi wasichana wanaokimbia tohara na ndoa za mapema likionekana kuwa suluhu la pekee. Ila hii ni sawia tu na kumsukuma ng'ombe mtoni akanywe maji. Hiari inahitajika.
Mamangu na babangu walikuwa wanapasha kunipasha tohara. Siku hiyo ilipowadia, nilikuwa nimesikia wakisemesana.
Kwa sababu wanahitaji tu kusema sisi hatutoa wasichana wamekeketwa.
Takwimu za afya mwaka 2014 angalau zinaashiria afueni katika hali ya ukeketaji nchini. Mwaka 2008 hali ilikuwa katika asilimia 27.
Mwaka 2014 idadi ikashuka hadi asilimia 21. Hawa wakiwa ni wanawake kati ya umri wa miaka 15 na 49. Hata hivyo, wasichana kati ya umri wa miaka 10 hadi 14 walijumuisha idadi ya asilimia 43 ya waliopashwa tohara, huku wengine wa umri wa kati ya miaka 5 hadi 9 wakiwa asilimia 27 ya wale waliofanyiwa unyama huo. Lengo la mwaka 2013 ni kuwa na asilimia 0 ya tohara kwa wanawake. Hata hivyo, la kushtua ni viwango vya juu katika maeneo yasiyofikirika nchini.
Idadi ya ukeketaji ni asilimia 98 kule mkoa wa Kaskazini Mashariki, na utapata kwamba pale dini imetumiwa vibaya kueneza ukeketaji. Naambiwa kwamba wewe sio msafi na Allah hawezi sikiza maombi yako kama haujakatwa. Eneo lingine ambalo ukeketaji uko juu ni kule Nyanza.
Kwa wanaume ambao haya yamewaingia masikioni, watazidi kuwarai wenzao.
Na mimi nataka kuwajibu ninyi ya kwamba hiyo ndio sababu sisi Wamasai kwa masomo tuko nyuma.
Hatimaye.
Hakuna mambo mengine, tukubali hii maneno.
Ndio wanaenda kuleta wasichana ya
Tukubali tu hiyo maneno. Hii vijana yetu anasema ile msichana hajatahiri. Akilalisha ni tamu. Lakini ile amekatwa hakuna tamu.
Kwa sababu anasema msichana ule hajakatwa ako na joto sana, anaweza toka nje kutafuta wasee. Tumekuja kuelimisha pia wasee wapate mbinu ama nafasi ya kushika kukaa na bibi yake. Hapo tumemaliza kwa sababu tumeambia ule amekatwa si ameleta mtoto ya fulani.
Once we break the cycle in one generation, then they will not.
Mtazamaji, mwisho wa taarifa za KTN leo jioni hii, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News tunakuja na mahojiano yetu siku ya leo tukiangazia ile siku ya kumaliza ukeketaji hapa nchini Kenya. Je, ni jitihada gani ambazo zinazoendelezwa katika kuhakikisha kwamba kile kiwango cha asilimia 21 kinafika asilimia 0 ifikapo mwaka 2030? Mgeni wetu tayari amewasili hapa studio, endelea kuwa nasi.